Haya yameelezwa na Waziri wa Wizara hiyo Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, wakati akizungumza na masheha wa wilaya nne za Pemba kwenye hafla ya ugawaji wa jarida maalum la Neema Zetu Fahari Yetu iliyofanyika Ukumbi wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ZSSF Tibirinzi Chake Chake. Amesema ubunifu uliofanywa wa kuanzisha jarida hilo la kuelezea kwa upana yale yaliyotekelezwa na serikali kwa lengo la kuenua uchumi na kupata maendeleo endelevu.
Tumejiongeza tukaona tukilete kijarida hichi kwenu, na ninaomba mukipokee kwa mikono miwili na mukakifanyie kazi na mkatusaidie kuelimisha jamii huko. Sasa mimi niombe nitoe rai kwamba kupitia vijarida hivi basi tuwajenge utamaduni vijana wetu. Sisi ndo masheha, lakini sisi ndo wazazi huko nyumbani, sisi ndo mabibi, sisi ndo mababu. Tuwajenge utaratibu wa kusoma, kwa sababu ili kitu ukijue hasa lazima ukisome. Kwa hivyo hivi ni vijarida ambavyo vitatoka bure kabisa kupitia shirika letu, na tutakuwa na mwendelezo navyo kila baada ya miezi 3 tutahakikisha vinatoka ili tuweze kutoa elimu kwa wananchi.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Waziri amewakumbusha masheha hao kuhakikisha majarida hayo yanawafikia wananchi ili wapate kusoma na kufahamu zaidi. Mapema mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mattar Zahor Massoud amesema kama wananchi watalisoma jarida hilo wanaweza kuongeza ufahamu juu ya nia ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar katika adhima yake ya kuwatumikia na kuwaletea mabadiliko ya kimaendeleo.
Sasa utaratibu huu pia unakuja kuongeza kiwango cha upatikanaji wa taarifa ya kile ambacho serikali yetu ya awamu ya 8 inakifanya kwa wananchi wao. Matarajio yangu kwa wazee wetu masheha, baada ya kupata nakala hizi, hatutazifungia nyumbani, tutazipeleka kwa walengwa, kwa sababu tukikaa nazo nyumbani madhumuni na malengo ya kilichokusudiwa itakuwa hajafikiwa.
Wakizungumza katika hafla hiyo, wenyeviti wa masheha wamesema majarida haya yatawasaidia wananchi kupata kumbukumbu za utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Sisi tuko tayari kupokea na kuelimisha. Sasa tutachukua jitihada ya kuchukua vijalada na tutawafahamisha wenzetu.
Katika hafla hiyo, jumla ya masheha 129 waWilaya nne za Pemba walikabidhiwa majarida hayo, ambapo wengine miongoni mwa waliokabidhiwa ni wakuu wa mikoa, wilaya na makatibu tawala. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.